Mkono. Haya, twende Wiper. Wiper.
Huku zikiwa zimesalia siku 18 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, muungano wa NASA ulikuwa katika juhudi za kuhakikisha kuwa ngome zao zinasalia imara.
Wiper.
Mgombea urais Raila Odinga na mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka walikuwa katika kambi ya Kalonzo ya Kitui wakifanya mikutano kadhaa ya kuwarai wapiga kura.
Wiper. ODM. ODM.
Na hapa wawili hao hawakusubiri kivumbi kilichotifuliwa na mahakama ya rufaa kutulia.
Saa hii tunajua even kabla ya uamuzi huu, and we want this company Al Ghurair to know you can never play with Kenya.
Raila akishutumu serikali kuwa na nia ya kutumia maafisa wa usalama kujipalia kura kwa njia isiyofaa ifikiapo Agosti 8.
Wanataka kufanya kama vile walifanya 2007 wakati wale maaskari wa APs waliwekwa kama maagents ya PNU. Tunaonya Jubilee wasithubutu kufanya hiyo tena.
Huku ahadi za Jubilee zikiwa zingali katika kumbukumbu za wakazi hapa, wananasa nao walikuwa na ahadi kochokocho kwa wapiga kura.
Na hapa Kitui tutaanzisha industrial park hapa hapa Kitui, pale ambayo vijana wataenda kufanya kazi, watapata vifaa, watapata mafunzo na watapata pesa ya kuanza kazi yao.
Siasa za kaunti hii zilishamiri pale ambapo wawaniaji wa ugavana Charity Ngilu wa NARC na gavana wa sasa Julius Malombe wa Wiper walipopanda jukwaani. Kuzuia hamasa, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akakosa kumtawaza yeyote kati yao.
Tunataka kuwapatia kura zote zote, kura zote za Ukambani. This is the only chance we have of making Raila the president. After that, our own son. Na hii si mchezo.
Mwamuke asubuhi sana, mwende vituo vya kupigia kura, tukapige kura na tuzuie wizi.
Kwingineko katika kaunti ya Kakamega, kikosi kingine cha muungano wa NASA chini ya uongozi wa kinara mwenza Musalia Mudavadi kiliendeleza kampeni huku akiahidi kufufua kampuni ya Mumias. Mudavadi akiwakejeli mahasimu wao wa Jubilee wanaosema kuwa watapata asilimia 17 ya kura za eneo la magharibi.
Wajue sisi tuko tayari kwa uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8. Hatuogopi na hatutaki serikali nusu mkate.
Katika juhudi za kubatilisha hatua za wapinzani wao wa kisiasa katika eneo hili, wawili hao kesho wataelekea katika kaunti ya Makueni. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.